Kitabu cha Kutoka mlango wa 32 mstari wa 25 mpaka wa 35. Na mimi ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Basi Musa alipoona ya kuwa watu hawa wameasi, maana Haruni amewaacha waasi ili wawe dhihaka kati ya adui zao, ndipo Musa akasimama katika mlango wa marango akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia. Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila mtu na ajifunge upanga wake pajani mwake, akapite huko na huko, mlango hata mlango, kati ya marango, mkamchinje kila mtu ndugu yake na kila mtu mwenzake na kila mtu jirani yake. Na hao watu Walawi wakafanya kama vile alivyosema Musa, wakaanguka siku ile kama watu 3,000. Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo. Maana kila mtu, naam, naam, kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Jiwekeni wakfu kwa Bwana leo. Naam, kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Hata asubuhi yake Musa akawaambia watu, mmetenda dhambi kuu, na sasa nitakwenda, na sasa nitakwenda, na sasa nitakwenda juu kwa Bwana, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo, unifute na kusihi katika kitabu chako ulichokiandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote atakayetenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu, katika kitabu changu. Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambako nimekuambia habari zake. Tazama, malaika wangu atakutangulia pamoja na hayo. Siku nitakapowajilia nitawapatiliza kwa ajili ya dhambi yao. Bwana akawapiga hao watu kwa walivyofanya ile ndama ambavyo Haruni alifanya. Ninaomba kusoma andiko la pili katika kitabu hicho cha 33, Kutoka 33 Kutoka mlango wa 33 mstari wa kwanza mpaka wa 6, na baadaye nitaruka nitasoma mstari wa 12 mpaka wa 17. Kutoka mlango wa 33 mstari wa kwanza mpaka wa 6, na baadaye nitaruka tena nitasoma kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 17. Na mimi nawatangulia kusoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akanena na Musa, haya, ondokeni, ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaweka wakwe kutoka katika nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkaanani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikilie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sintakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, ili nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya, wakaombolea, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu, Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja, nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakayoyatenda. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele. Mstari wa 12. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi? Basi hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na hili pia, nitafanya neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami na kujua jina lako. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Asante kwa sababu unalituma neno lako nalo halitakurudia bure, lakini linatimiza na makusudi yake. Wewe umeliongeza taifa, umelifurahisha kundi, umeifurisha furaha yetu, e Bwana, kama wakati wa mavuno. Naam, wakati wa mavuno watoto wako wanakuabudu na kukutukuza kama wale watekao nyara. Ndivyo ulivyo pamoja nasi, na wewe umependa kusema nasi zaidi ya mara nyingi, na sina mashaka hata asubuhi ya leo utasema nami. Baba yangu mpenzi, saa imefika na sasa ipo, ulitukuze jina lako. Upende kusema nasi waziwazi na useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Bwana asifiwe. Wapendwa mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunaendelea na semina yetu ya ndani, semina ya neno la Kwaresma, na neno kuu linalotuongoza ni kutoka katika kitabu cha Luka ule mlango wa 15 na mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, nitaondoka, nitakwenda, nitakwenda, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Lakini pia katika kitabu cha Isaya ule mlango wa 6 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, ni mimi hapa, nitume mimi. Mabibi na mabwana, tumeangalia theolojia ya neno hili nitakwenda, na tunasimama nalo kwa sababu ya ile neema ambayo Kristo Yesu mwenyewe aliyebeba msalaba akasema nitakwenda kuokoa ulimwengu. Kutokana na kitabu cha nabii Isaya, nitakwenda. Kikao kilipoketi mbinguni, ni Yesu alisema nitakwenda. Na tunaangalia theolojia ya neno hili la Kwaresma, nitakwenda. Asubuhi ya leo kwa haraka, kwa sababu ya muda wetu, nina kichwa asubuhi ya leo kinachosema nitakwenda, I will go. Nitakwenda, I will go. Na tunaangalia nitakwenda ya Musa. Na hapa kwenye bracket tunasema jiweke wakfu kwa Bwana leo. Jiweke wakfu kwa Bwana leo. Katika maandiko niliyosoma leo katika kitabu hiki cha Kutoka, ndio wimbo wetu wa Kwaresma. Kama umefuatilia yale maneno tuliyosoma leo, ni ule wimbo tunaoimba, uso wako uende pamoja nasi e Bwana, uso wako uende pamoja nasi. Bado watu wanaandika, naomba waruhusu watu waendelee kuandika. Nitakwenda, I will go. Nitakwenda ya Musa. Tunazungumza juu ya nitakwenda ya Musa, na hapa tuna bracket, jiweke wakfu kwa Bwana. Jiweke Wakfu kwa Bwana. Mabibi na mabwana, maisha ya Musa ni maisha ya wakfu. Maisha ya wakfu. Na nitafundisha wakfu asubuhi hii kidogo, lakini nitafundisha kwa upana wakfu jioni. Yesu aliposema nitume mimi na ni mimi nitakaye kwenda, ni maisha ya wakfu, kujitoa wakfu kwa ajili ya watu wengine. Jioni nitafundisha vizuri. Lakini maisha ya Musa ni maisha ya wakfu. Alienda mlimani, katika mlima Sinai. Mlima huo Sinai ukiupanda mara moja, hata ungeambiwa pamewekwa sijui dola elfu ngapi pale juu ya mlima, rudi tena mara ya pili, hutakubali kurudi hapo. Ni mlima tunaotembeaga karibu masaa 10 kufika hapo juu, na ni mwamba. Ila Mama Mari alifika, mpigieni makofi mengi. Ila aliporejea, wale waliokwenda Israeli tunaokwenda nao kwenye hizo spiritual tours au kwenye hizo Bible tour, na watu ukitaka kujua mtu anatembeaje ni siku ambayo ameshuka kwenye huo mlima wa Sinai. Manake mguu huu unaenda kivyake na mguu huu unakwenda kivyake. Basi ukikutana na watu utaweza kucheka, hutaamini ni hao unaowaona huku mjini wakiwa wamevaa mawigi. Yaani huwezi kuamini mwendo wao unavyogeuka ghafla. Kwa hiyo walienda watu walipanda mlima, hata mwinjilisti Henry alipanda mlima, hata mchungaji Ana alipanda mlima. Lakini asubuhi, yani unaona watu wanavyokwenda, huwezi kuamini namna ambavyo huo mlima ni mgumu kupanda. Kwa hiyo Musa alipanda mlimani akawa na mafungo ya siku 40. Na sasa huo mlima umeshawekewa angalau hizo step za kupanda za njia ya utalii, kwamba angalau kwa sababu dunia inakuja hapo kwenye huo mlima, ni mataifa usiku na mchana, ni mataifa, na ni mlima wa jiwe ambalo hauwezi kutembea mchana. Actually mlima ule, mlima ule unaweza kuupanda usiku tu kwa sababu ya baridi, kwa sababu wakati wa jua mchana ni jiwe linalochoma kama pasi, huwezi kuushika, yani uthubutu hata kuukaribia, na ni jangwani hapo Sinai. Sasa walienda vijana akina Endi, Musa, sijui Hezekia, yani walienda, nimeondoka nao wazima. Baadaye nikakuta wote wana mkongojo, wamezeeka, kila mmoja ana mkongojo. Na kuna fimbo pale Sinai ambazo zinakodishwa kupanda, unalipa si $5 si $10, unapewa fimbo ya kwenda kutembelea. Nikakuta Endi eti jamani anatembelea na mkongojo, kijana mdogo. Nikamwangalia nikaona hawa vijana wa siku hizi ovyo kabisa. Na wengine na wengine na wengine. Sasa nachotaka kuzungumza hapa, nataka kusema nini? Musa alipanda huo mlima akaenda kwa mafungo ya siku 40. Mungu alipomwambia aende akachukue Torati, amri 10. Alipokaa pale kwa siku 40 za mafungo, na ufikiri pale alikuwa anakaa mchana na usiku pale kwenye hilo jua na kwenye huo mwamba. Wale ambao wamefika wanaelewa kitu ambacho naongea. Kama hujafika, ukisikia nimetangaza safari ya Israeli, twende na ujiandae kupanda huo mlima. Ila mimi nimeupanda mara 3 na ni mara zangu zote 3, mwisho siendi tena huko. Sasa Musa alipoenda amekaa siku 40 huku chini ya mlima ambako wana wa Israeli wanamsubiri Musa, Haruni na wengine wakasema, tutajuaje kama amekufa? Maanake kweli kuna tisha, maporomoko ni ya hali ya juu na hakuna mti, ni jiwe. Na alikaa hapo usiku na mchana siku 40, maisha ya wakfu. Biblia ninayosoma inaniambia wakaamua watengeneze ndama za dhahabu, wakachukua hereni, wakachukua bangili, wakachukua vitu vya pete, wakayeyusha, wakatengeneza. Na unajua zile dhahabu walizoazima kutoka Misri, ndio laana hiyo ya kuazima vitu vya Babeli. Zile dhahabu walizoazima siku ile jioni wakitoka Misri, ambaye Mungu aliwapa divine favor ya kuazima vitu. Walikuwa wakimwambia mwanamke wa Kimisri, nenda kachukue dhahabu zako zote za chumbani nipe. Yaani huyo mwanamke wa Kimisri anakimbia upesi, anabeba kifurushi chote cha dhahabu. Kwa hiyo aliondoka Misri na dhahabu nyingi.
Walipofika katikati ya njia hapo kwenye mlima Sinai, wakayeyusha, wakatengeneza ndama. Na Biblia inayosoma inaniambia wakasema turudi Misri, hizi ndio ndama, hii ndio miungu iliyotutoa kutoka Misri. Wakati Musa anashuka kutoka mlimani, ana amri 10. Pale ambako Musa alisimama pia alipowakuta wameasi, pamejengwa na ndugu zetu wa Roman Catholic eneo kubwa sana la maombi. Sasa aliposimama Musa akawakuta katika mazingira hayo, ile hasira aliyokuwa nayo, kwa sababu Musa alikuwa na kigugumizi, akazitupa vile vipande vya jiwe, navyo vikavunjika vipande vipande. Na hapo ndipo Musa alipolia kwa machozi mengi, na akamwambia Haruni, umewakosesha watu hao. Na hapa ndipo tulipoanza kusoma, ndipo Musa akasema sasa, kwa kuwa mmemtenda Bwana Mungu dhambi, aliye upande wa Bwana na aje hapa. Wakaenda Walawi, wengine wakagoma. Musa akawaamuru kwa upanga wawachinje watu kwa sababu ya dhambi yao. Walikufa watu 3,000 siku zile pale chini ya mlima wa Sinai, siku ambayo vipande mbao za Torati zilivunjika pale kwa sababu ya hasira ya Musa. Baada ya muda Musa akaamua tena kupanda huo mlima, akawaambia watu, mimi nitaondoka. Na akamwambia Mungu, hawa watu wametenda dhambi, sasa nitakwenda. That is nitakwenda ya Musa. Hii ndio nitakwenda ya Musa. I will go. Nitakwenda, nipande, nimwendee Mungu uko juu, niende nikamwambie tena na nikaombe rehema kwa ajili yenu, nione kama Mungu atanirehemu au la. Kwa hiyo hii Torati iliyoko hapa, na Torati ni sheria, na sheria imetengeneza taaluma ya sheria na wanasheria duniani, majaji, mahakimu, maadvocate. Ukiona leo umeajiriwa kwenye taaluma ya sheria ni kwa sababu ya Musa. Musa ndio mwasisi wa sheria aliyeenda kupewa sheria pale juu ya mlima Sinai. Sasa hii ndio nitakwenda ya Musa. Hiyo nitakwenda ya Musa juu ya mlima, si tu kwamba imetengeneza na utaratibu sheria ya dunia nzima. Watu wanavyoweza kutengeneza sheria za nchi, sijui nini, sijui katiba za nchi zao, kama unavyosikia katiba, katiba, katiba hivyo. Nitakwenda ya Musa. The impact ya nitakwenda ya Musa. The impact ya I will go kwa Moses. Sasa mabibi na mabwana, asubuhi ya leo nataka kuzungumza nini hapa? Musa akaenda akafunga tena mafungo mengine ya siku 40, akaomba, akatubu. Akamwambia Mungu, nimekuja juu ya mlima huu, hawa watu wametenda dhambi, nina mambo mawili, wasamehe au niue. Use me or kill me. Forgive them or kill me. Unisamehe, uwasamehe hawa watu au niue. Haya ni maombi magumu sana, ni maombi magumu sana. Aliwahi kuomba muombaji mmoja akina Billy Graham, anasema, Mungu, oh Lord, give me revival or kill me. Nipe uamsho, nitumie kuleta uamsho katika nchi na dunia, au niue. Wale waombaji wa mwanzo walioleta uamsho Scotland, maombi yao yalikuwa use me or kill me. Yaani hayo ni maombi ya watu waliojiweka wakfu kwamba Mungu, samehe hawa watu au niue, nifute katika kitabu chako ulichoniandika. Na ndiposa Mungu akamwambia Musa, mtu aliyetenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu chako. Kama haujatenda dhambi, sintakufuta katika kitabu chako. Basi wewe rudi, lakini sintaenda pamoja nanyi. Nitatuma malaika wangu ataenda pamoja nanyi. Musa akamwambia, no, siondoki hapa uso wako usipoenda pamoja nasi. Ndio wimbo wa Kwaresma tunaoimba hapa kila siku. Usipoenda nasi mimi sitoki hapa, lakini uso wako na uende pamoja nasi, na ijulikane. Nitajulikanaje kwamba wewe Mungu unaishi? Haya, Mungu akasema hawa watu nitawapiga, nitawaua, nitawaondoa. Ndio wakati ambao Biblia inasema Musa akamshauri Mungu, akamwambia, e Mungu, watu wakikuona umewaua hawa Waisraeli, watu wote mataifa yote watasema wewe ni tapeli, Hukuwa na mahali pa kuwapeleka na umekuja kuwaulia hapa hapa jangwani. Kwa hiyo ninakuomba na ninakushauri, ghairi uovu huu uliokusudia kutenda kwa wana wa Israeli. Musa aliwahi kumshauri Mungu kama counseling. Na hapa tunapozungumza juu ya the power of counseling, kila mtu anahitaji ushauri. Kuna wakati una paniki, unataka kufanya maamuzi yasiyo sawa sawa. Ushauri ni wa msingi. Sasa Biblia inasema Musa akasimama pale mbele za Mungu, akafanya intercession, akawa intercessor, akasimama kuwatetea wana wa Israeli, akabeba mizigo yao, akajadiliana na Mungu mpaka Mungu akakubali, akasema sasa nitaenda pamoja nawe, maana umepata kibali, na jina lako tena na majina ya watu hawa ninayarudisha kwenye kitabu changu. Mabibi na mabwana, wakati wa Kwaresma sina nafasi ya kutosha asubuhi ya leo, lakini hakikisha jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima. Sema amina. Bwana asifiwe. Kuna kitabu cha uzima ambacho lazima majina yetu yaandikwe humo. Kila mara unaposikia tukiongoza watu sala ya toba, unasikia tukiwaambia na kuongoza watu katika sala hii, futa jina langu katika kitabu cha hukumu na andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuna kitabu cha uzima, na mtu aliyetenda dhambi automatic una left. Hello? Yaani ukifanya dhambi automatic una left kwenye hiyo kitabu cha uzima. Kwa hiyo Biblia inasema mtu aliyefanya dhambi ndiye atakayeondolewa katika kitabu cha uzima. Sasa nataka kuzungumza nini hapa kwa haraka? Nitakwenda ya Musa nitakwenda ya mtu aliyejiweka wakfu, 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 wakfu. Na nazungumza wakfu. Na hapa tunapozungumza juu ya wakfu, tunazungumza juu ya watu ambao wanaishi maisha yao kwa ajili ya watu wengine. Kuishi maisha ya kwa ajili ya watu wengine. Yaani kuna watu ambao yani kuishi maisha kwa ajili ya watu wengine. Kwa mfano, labda ningeanza kwa mfano, tunapokuwa kwenye masuala ya kiroho, kuishi maisha kwa ajili ya watu wengine ni maisha ambayo unahamua kutoka ndani ya kwamba maisha yako ni wakfu kwa ajili ya watu wengine. Kwa mfano, Mwalimu Mwakasege, Mwalimu Christopher Mwakasege anaandaa semina Tanzania nzima kwa umri wake. Mimi tangu nimemsikia mwalimu mpaka leo almost ni miaka 40 inaisha, bado anamtumikia Bwana kwa moyo wa furaha. Angeweza kukaa na watoto wake na mke wake nyumbani wakajifunza Biblia, wakaishi, wakakaa wenyewe humu ndani, na wangeweza na wana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini ukiona mtu anajitoa kwa ajili ya watu wengine, ni maisha ya wakfu, ni maisha ya wakfu. Lakini pia ukiona mtu anawekeza chochote, ni maisha ya wakfu. Sasa wakati mwingine hatuwezi kuelewa sawa sawa, na wakati mwingine tunaishi kwenye ile spirit ya I, me and myself. Taifa la Israeli kuwepo kwake leo ni kwa sababu ya maisha ya wakfu ya Musa na ile neno la Musa aliposema nitakwenda. Sasa mimi nazungumza hapa kwamba nitakwenda ya Musa kama watu maalum waliowekeza mitaji mikubwa iliyobeba madeni pia makubwa na riba nyingine kubwa ili kutengeneza ajira za maisha kwa ajili ya watu wengine. Nitarudia, kama unataka kuandika, andika. Nitakwenda ya Musa. Nitakwenda ya Musa. Nitakwenda ya Musa tunaitafsiri kama watu maalum waliowekeza mitaji mikubwa iliyobeba madeni makubwa na riba ili kutengeneza ajira na maisha kwa ajili ya watu wengine. Kuna watu ambao wana magonjwa leo ya presha na sukari, wana madeni, wana riba kubwa benki, kwa sababu wamekuwa na nitakwenda ya Musa. Wanawekeza kwenye viwanda, wanawekeza kwenye biashara, wanawekeza kwenye taasisi za mashule, mahospitali, wanafanya kazi kwa ajili ya watu wengine, na wameajiri watu wengine wengi kwenye kazi za mikono yao. Na leo anatumia vidonge, lakini ana stress kwa sababu Ya watu wengine. Usifikiri hawa watu ambao leo wanasaidia serikali nyingi duniani kote. Serikali zote duniani, hata Marekani ikiwepo, inategemea watu ambao ni wawekezaji, wanaoweza kulipa kodi, wanaoweza kuwa na idea ya kucreate jambo la kulipa kodi serikalini, wanaoweza kuajiri watu ambao pia hao watu wanalipa pay as you earn, wanalipa bills nyingi za serikali, kufanya kazi kwenye mashirika sekta binafsi. Ni watu waliojiweka wakfu. Vinginevyo wangeweza tu mtu akachukua milioni zake 100, 500, bilioni 5 wakapeleka benki zote duniani. Kuna World Bank sijui wapi, wakanunua bondi na wakawa wanapata hela wakiwa nyumbani. Hawana sababu ya kwenda kuwekeza mitaji. Lakini watu wamewekeza mitaji na bahati nzuri wamecreate ajira, na watu wengi wanaenda pale kwa ajili ya ajira na kwa ajili ya maisha. Ni maisha ya wakfu. Ndio maana nimesema jiweke wakfu kwa Bwana leo. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Haleluya. Unapojenga nyumba ya kwako, hata kama ni nyumba ya room 3, umejiweka wakfu kwa Bwana. Kuna mama ntilie atauza chakula, kuna fundi atapata hela, kuna mwingine atauza mchanga, kuna mwingine atauza kokoto, kuna mwingine atauza mbao, kuna hivyo. Yani kuna watu ambao wataka, kuna na mlinzi atakuja kulinda hata huo mchanga. Kuna watu wamewekeza katika hospitali. Kwa mfano, hapa tunaye Dr. Ndenshau. Hebu Dr. Ndenshau na mama naomba msimame. Dr. Ndenshau na mama wako pale, na waona wale pale wana hospitali bingwa ya meno pale hapa jirani hapa, wana hospitali kubwa sana na ni mabingwa. Mzee Dr. Ndenshau ni bingwa wa meno. Hata mimi natibu afya ya kinywa changu pale. Usione umwanya unasuguliwaga. Bwana asifiwe na Dr. Ndenshau. Haleluya. Lakini hapa nataka kuzungumza nini? Wazo la mtu mmoja linavyoweza kuleta impact na kubeba maisha ya watu wengine. Nitaongea kwa dakika chache, muda wangu leo haunitoshi. Nitaongea sana jioni. Lakini kwa mfano, tunapozungumza juu ya hospitali ya kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, ambayo muasisi wake ni Askofu Dr. Ruben Stefano Moshi, ni mchungaji mwenzangu, mtheolojia mwenzangu, alipoamua kuwa na wazo la hospitali ya KCMC, maisha ya wakfu. Mimi nimeenda KCMC, niliitwa na Profesa Masenga mwaka juzi, na nikatumwa pia na mwenyekiti wa taasisi ya Good Samaritan ambaye pia ni Mhashamu Baba Askofu Dr. Frederick Onael Shoo kuwa kanisa. Akanituma KCMC kwenda kufanya maadhimisho ya miaka 50 mwaka juzi. Na nilipoalikwa pale na Profesa Masenga, moja ya mambo ambayo tulizungumza ni kuzungumza na wafanyakazi wa KCMC, ambao kwa kweli pana madaktari, pana maprofesa, pana manesi wengi, pana ajira ya watu wengi, watu wa maabara, watu wengi huwezi kuzungumza, wahasibu, hao ni watu wanaofanya kazi pale. Lakini pana vyuo kama vitatu viko pale ndani na taaluma na vyuo vikuu pale ndani ambavyo vinazalisha. Pana skuli mbalimbali ambazo zinazalisha watu wa famasia, watu wa maabara, watu wa kutengeneza viungo bandia, watu wa madaktari, manesi. Pale pana school nyingi, watu wanasoma pale. Lakini lilikuwa ni wazo la mchungaji mmoja Stefano Ruben Moshi. Na nikaenda nikakuta kuna jiwe mahali ambako alienda kupiga magoti akiwa hana jero. Amenunua ardhi kubwa sana, hekari zaidi ya 600 karibu 700 mle ndani. Na akaestablish shirika la kwanza, nasema ndio shirika pekee la kwanza la Kiluteri, yani shirika la Lutheran. Wakatoliki wana mashirika mengi, lakini shirika la kwanza la Lutheran ni Good Samaritan, Msamaria Mwema, ambao ndio wamiliki wa hospitali ya KCMC. Shirika hilo ambalo lilianzishwa na huyo mchungaji. Na ukiangalia leo pale KCMC, maisha ya watu wanaokula pale na kunywa na maisha yao, kuna watu wa bodaboda, kuna watu wa bajaji, kuna watu wanaouza majeneza tangu miaka 70 watu wameuza majeneza pale ya kutosha. Kuna watu wana daladala za kutoka Moshi mjini kwenda KCMC zipo tangu miaka na miaka. Watu wameshachakaza magari na kununua mengine wakati wa kwenda kuona wagonjwa KCMC. Ukiangalia Ule mzunguko wa maisha na riziki za watu, ukiangalia huo mzunguko wa maisha na riziki za watu, utagundua ya kwamba wazo la mtu mmoja likiheshimiwa na huyo mtu akaamua kutembea katika wazo lake, anaweza akaisaidia dunia kuendelea kuwepo. Oh, ungempigia Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Kuna watu wanaouza vyakula, ile jumuiya ya KCMC pale wanakula watu mamia kwa maelfu. Kuna akina mama wanaotoka huko Kibosho na ndizi kila siku asubuhi wamebeba ndizi. Vyakula vinavyoliwa pale, taasisi mahali ilipo, majengo, mainjinia waliofanya kazi. Yaani ukiangalia mzunguko wa maisha, na mpaka leo taasisi hiyo inaendelea, KCMC inaendelea kuongezeka kila siku kila siku kila siku. Wana na shule International School, Moshi International School ilijengwa na hilo shirika la Good Samaritan, ambayo watoto wa mabalozi na watu wengi walisoma mpaka kesho. Hiyo shule iko pale Moshi International School, Kilimanjaro International School. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema wazo la kwako ambalo Mungu amekuweka hata la kufungua saluni, sisi tunaliheshimu. Oh my God, oh my God, oh my God. Hallelujah. Sisi tunaliheshimu. Na tunaliheshimu kwa sababu mawazo mapya ya watu ndiyo yanayosababisha watu waendelee kuwepo. Na sio kila mtu anayeweza kuwa na hayo mawazo. Kuna akina Musa. Wapo akina Musa ambao anafika mahali anaombea watu, anawaza juu ya watu kiwango cha kusema Mungu samehe huyu mtu, kama umsamehe ni uwe. Yaani sio kitu cha kawaida. Wakati wengine walokole kazi yao, mtu akitenda dhambi unatamani sijui mbingu zimpige na maradi gani, baba huu ateketeza. Shamuona mlokole akiombea adui yake kwanza. Lakini nataka nikuambie Musa ni mtu aliyejiweka wakfu kwa Bwana. Na ni maombi yangu ya kwamba Mungu akupe neema na ujiweke wakfu katika kila kitu ambacho unafaa sema Mungu, katika uwekezaji huu najiweka wakfu. Na ni maombi yangu ya kwamba Watanzania na Waafrika tuheshimu wale watu ambao wamewekeza mitaji yao. Wana riba benki, wana madeni. Ukiajiriwa mahali usiende kuiba. Hilo nitasema tu hata kama hamtaki. Bwana asifiwe. Yaani hata kama hamtaki, lakini nitasema tu, usiende kuiba. Jaribuni kuona namna gani ya kupromote ile idea ili iwepo. Unaonaje kama wakati wa wazo la Ruben Stefano Moshi ungeweka pale madaktari, ungeweka pale mainjinia, alafu wakaiba, hiyo hospitali ya KCMC leo ingekuwa wapi? Kwa hiyo ukienda kwenye organization, kwenye kampuni, mahali ambako umeajiriwa, usiende kuiba. Jitahidi sana kuwa na nidhamu ya maisha. Jitahidi sana kuwa na uaminifu kwenye maisha ya kwako. Hakikisha mawazo ya watu wengine unayalinda. Huyu mtu ana mzigo mkubwa, ana mzigo mkubwa benki, anatumia vidonge vya pressure na sukari kwa ajili ya maisha yako. Huyo ndio mkurugenzi au unasema mwenye kampuni. Alafu wewe unakaa pale unadili na kompyuta kuiba, umetoka chuo kikuu. No, hiyo ni laana kubwa sana. Lakini pia unaharibu future ya vizazi vingine vijavyo. Ndio maana nimesema jiweke wakfu kwa Bwana. Juzi nilialikwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kongamano la kodi lilifanyika tarehe 7 Januari mwaka huu kule Julius Nyerere. Na kauli ya serikali ilitolewa na Mheshimiwa Waziri wa Mipango na Uchumi, Mipango, Uchumi na Fedha, Mheshimiwa Dr. Mwigulu. Na nilipenda ile kauli ya serikali. Na hoja tulioitwa kwa ajili ya kwenda kufanya discussion pale, tulikuwa na zaidi ya masaa 13 tulikaa pale Mwalimu Nyerere, ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Tulikuwa na discussion ambayo tulidiscuss ilikuwa ni maboresho ya sera kwa maendeleo ya watu. Maboresho ya sera kwa maendeleo ya watu. Wizara kwa niaba ya serikali na kauli ya serikali ilikuwa ni tangazo maalum la kulinda na kuheshimu mitaji ya watu wanaokubali kukopa na kuwekeza na kuanzisha biashara ndogo. Kwanza wanalipa kodi ya serikali, pili wanasaidia watu maisha yao. Na kauli ya serikali ilikuwa ni kutoa kauli mbiu Tamko rasmi la serikali kwamba mitaji ya watu hawa ilindwe na watu wanaowekeza waheshimiwe. Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wale watu ambao wana madaraka ya kiserikali na wenye wakati mwingine funguo kwamba tunahitaji kufanya hichi kitu, badala ya kuzungushana, huyo mtu apewe kwa wakati unaofaa, ikiwa ni vibali, ikiwa ni kusaidiwa, ikiwa ni kutiwa moyo, ikiwa ni kusaidika katika mawazo aliyokuwa nayo, na isiwe ni maisha ya vitisho. Hilo ndio kongamano tulikuwa nalo, na nikashukuru sana hata kuona kwa upande mwingine serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina uwezo wa kufikiri hata juu ya mtaji wa mtu. Hii ni hatua kubwa sana. Sasa hamtaki hata kupiga makofi, mnashangaa tu. Lakini nataka niseme nini? Watu waliojiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya watu wengine. Wapo akina Musa, wapo watu ambao wanazalisha kwa ajili ya watu wengine. Sasa mabibi na mabwana, mimi nitazungumza jioni zaidi katika suala la kujiweka wakfu. Lakini kabla sijakuombea na kukuruhusu kwenda kazini, nataka nikuambie hivi. Jioni tuna maombi maalum. Ni maombi ambayo jana jioni tulianza, ya kwamba kila mtu ambaye anafikiri ana idea, una ndoto, una kitu ambacho unataka kukifanya kabla hujafa, tuna maombi yetu jioni. Lakini jiweke wakfu kwa Bwana leo. Leo jioni jiweke wakfu kwa Bwana leo. Hebu mwambie Mungu, na mimi niwe miongoni mwa watu ambao nimebeba riziki na maisha ya watu. Sema amina. Na Mungu akujalie jioni tupate kuomba. Tutaomba kwa ajili ya ndoto na maono, tutaomba kwa ajili ya makampuni, tutaomba wale akina Musa ambao ni Musa wa familia. Anasema jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, ili niwabariki ninyi na watoto wenu na watu wa kwenu wabarikiwe kupitia kwenye mikono yako. Ni watu ambao tutawaombea jioni. Naomba usimame kwa miguu yako mahali ulipo. Maita ya mwezi over. Inua mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, na asante kwa sababu umesema nasi. Wabariki watoto wako wanapoondoka hapa kuelekea kazini. Ninaomba e Mungu wa rehema, uso wako uende pamoja nao, uwalinde njiani, uwatunze. Damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe kapate kuwafunika. Wabariki e Bwana hata wale akina Musa waliowekeza mitaji na riba, wanaoishi kwa dawa, wakikazana kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Uliwapa huo mzigo. Ni wewe peke yako umewaita katika maisha ya watu, ukawateua wao, ukawaruhusu kuwa na mawazo, wakaanzisha taasisi, wakaanzisha miradi, makampuni. Mungu, ninaomba uwabariki, watunze na uwalinde. Ninakuomba uwalinde watoto wako wanapoondoka hapa asubuhi ya leo kwenda kazini na mahali mahali, uso wako uende pamoja nao. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya siku hii. Ninakuomba e Bwana, utubariki sisi na sadaka zetu na uzipokee kwako mbinguni, na ubariki njia zetu na mapito yetu, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, na kanisa la Mungu liseme amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Wakati huu ni wakati wa kumtolea Bwana Mungu wetu dhabihu na sadaka. Niulize ndugu zetu wazee wa kanisa waweke vyombo pale. Ninaomba wakati unapojiandaa kutoa sadaka nitangaze tangazo dogo hapa. Tuna kitabu ambacho kimeandikwa na Padri Bonaventure.